Ama kweli hakuna lenye mwanzo likawa lenye kukosa tamati yake. Hatimaye siku ya leo tumefika tamati ya maadhimisho ya siku ya maziwa kitaifa jijini Tanga, ambapo maadhimisho hayo yalianza tarehe 1 Juni 2021 na kufungwa rasmi tarehe 4 Juni 2021 na Mheshimiwa Thobias Mwilapwa, mkuu wa wilaya ya Tanga. Ikumbukwe ya kwamba maadhimisho hayo yamekuwa na kauli mbiu isemayo kunywa maziwa ya kwetu, kuongeza uzalishaji na usindikaji, kazi iendelee. Sanjari na hayo kuendelea, baadhi ya wajasiriamali wamepongezwa pamoja na kujipatia zawadi mbalimbali. Haya ndiyo mazuri na mazuri yake. Langu jina mie naitwa Nasir Abbas, tubaki na Thinkers TV.
Mkuu wetu wa mkoa ndiye alipewa heshima ya kufungulia maadhimisho haya. Nawashukuru sana wote ambao tumeweza kujaliwa tukaacha shughuli zetu zingine, nikiamini kila mmoja katika shughuli zake, katika ofisi yake ana majukumu mengi sana, lakini akatoa umuhimu mkubwa kwa tukio hili, kwa shughuli hii, akabadilisha ratiba yake na kutoa nafasi aweze kushughulika au kushiriki pamoja na sisi. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kuwashukuru sana wageni wote kutoka maeneo mbalimbali nchini ambao naona wasafiri mbali mrefu wakaacha shughuli zao zingine, wakaona ni muhimu sana kuja kuwa pamoja na sisi kwenye tukio hili muhimu linalofanyika Tanga kwenye viwanja hivi vya Tangamano. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yamehudhuriwa na wadau wasiopungua 43 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, wakiwemo wadau wanaoshughulika na uzalishaji, wadau wanaoshughulika na usindikaji, taasisi za kifedha, wadau wa maendeleo, asasi mbalimbali za kiraia ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza tasnia ya maziwa. Wote wameweza kushiriki. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yameenda sambamba na shughuli mbalimbali kama ambavyo waliotangulia kuzungumza kabla yangu wamesema. Shughuli ambazo zimefanyika wakati wa maadhimisho haya yanayofikia kilele chake leo ni pamoja na ugawaji maziwa kwa watoto wenye uhitaji maalumu kutoka shule za msingi za hapa Tanga kama vile Chuda, Majani Mapana, Usagara, Mwakidila na Pombo, vituo viwili vya kulelea watoto yatima na kituo cha kutunza wazee, ambapo wote hao kwa ujumla wao watu wasiopungua 13,000 wamepata maziwa yenye ujazo wa mililita 250 na waligawiwa bure watu 13,000. Ndugu wananchi, katika wiki hii ya maadhimisho, wadau waliotembelea maonyesho haya kwa kweli, na baadhi yenu mko hapa, mlipata fursa ya kupatiwa mafunzo mbalimbali kwa vitendo na bodi yetu ya maziwa hapa Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wa mkoa wa Tanga, ambapo zaidi ya wadau 160 walipatiwa mafunzo katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, wadau waliopatiwa mafunzo ya usindikaji walikuwa 50. Wadau waliopatiwa mafunzo ya ufugaji ng'ombe wa kisasa walikuwa 50, na wadau waliopatiwa mafunzo ya kanuni bora za uzalishaji wa maziwa walikuwa 60. Jumla 160, si haba. Wamepata mafunzo, tunaamini wanaenda kuleta mabadiliko, wanaenda kutoa mchango na kuleta mabadiliko katika tasnia ya maziwa kwenye maeneo yao wanaofanyia kazi. Ndugu wananchi, tumeambiwa kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maziwa kwa mwaka huu 2021 ni kunywa maziwa ya kwetu, ongeza uzalishaji na usindikaji, kazi iendelee. Nami nitoe msisitizo huo, Wanatanga tuwe na utamaduni wa kupenda vya kwetu. Tunywe maziwa yanayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani ili kutanua wigo wa soko la maziwa yetu na kusaidia viwanda hivi kuchakata maziwa kwa kadiri ya uwezo, na kwamba wawe na uhakika kwamba soko wanalo. Ndugu wananchi, napenda tena nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Bodi ya Maziwa kwa kusimamia na kufanikisha maadhimisho haya. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya maandalizi ya mkoa wa Tanga kwa kufanya kazi nzuri bila kuchoka ili kufanikisha maadhimisho haya. Napenda pia kushukuru wadau wote walioshiriki na kuchangia katika kuandaa na kufanikisha maadhimisho haya. Baada ya kuyasema hayo, mimi nikiamini ni maelezo mafupi, sasa niweze kutumia fursa hii kutangaza kwamba maadhimisho ya 24 ya wiki ya maziwa kitaifa kwa mwaka huu wa 2021 yamefikia kilele na ninayafunga rasmi. Asanteni sana na kila la heri kwa yeyote anayeenda.
Maziwa kwetu ni bora, tena tumeshabaini ya nyumbani.